Mambo vipi? Nafikiri kuna afya njema, ni mzima kabisa, hata sisi tuko vizuri kabisa na tunamshukuru Mungu, uzima upo. Kama unakumbuka juzi kati hivi nilikwenda kumtembelea Radhia, dada ambaye alibahatika au amebahatika kupata watoto wanne mapacha, wawili wa kiume lakini pia wawili wa kike. Watu wengi sana walipenda story ile, na kuna baadhi ya watu walikuwa hawajui kama hawajawahi kuona kama kuna mtu anaweza kuwa na mapacha wanne, walikuwa wanasikia tu, lakini kupitia Radhia waliweza kuona story ile. Leo mimi tena nimepata bahati, nimekuja mpaka maeneo ya Ubungo hapa kwenye familia ambayo na wao pia wamebahatika kupata watoto wanne mapacha, alafu hao wote ni wa kike kama unavyowaona. So nikasema pia ni vizuri kuja kuzungumza nao, alafu pia uweze kuelewa kwamba sio tu Radhia peke yake, wapo wengine, japo sio wote wanabahatika kupata mapacha wanne, ni wachache. Ndio maana pia nakuletea story hizi ili uweze kufahamu na kuelewa zaidi. Kwa hiyo niko na familia nzima, niko na baba lakini pia na mama wa watoto hawa. Nitaongea nao mengi, kubwa ni kubaki na sisi tu mwanzo mpaka mwisho. Niite Esco na karibu. Mama, habari?
Njema za kwako?
Safi, mzima kabisa.
Namshukuru Mungu niko vizuri.
Okay, unaitwa nani?
Naitwa Sofia Makaso au mama wanne.
Mama wanne. Sofia Makaso ama mama wanne. Bro, inakuaje?
Fresh.
Mzima kabisa.
Yeah, niko poa.
Majina?
Robert Msilanga au almaarufu kama Robert 4G. Yeah.
Robert 4G. Kwa sababu ya watoto hao.
Yeah. Yeah, 4G 4 girls.
Hongera sana mzee.
Shukrani sana.
Kwa sababu naona mabinti wako na afya na umekuza sana sana, au sio? Kwa kuanza ningependa kujua eti mama wana umri gani hao?
Wana miaka 3 sasa.
3 eh? Okay. Kwa hiyo naona kabisa wanaelekea miaka 4 ama ndio wanaingiza miaka 3.
Ndo wanaingia 3 tarehe 21 Januari wanafunga 3 kamili. Ndio.
Okay. Na ningependa kuelewa majina yao mmoja baada ya mwingine.
Huyu hapa anaitwa Mercy, Milka, Meredith, Michelle.
Huyu ni Mas. Huyu America. Huyu Meredith na huyu Michelle.
Meredith.
Okay, nani mkubwa hapa? Ameanza yupi na nani amefuata na mwisho ni yupi?
Wa kwanza ni Meredith, wa pili Michelle, ndio.
Ambaye ndio huyu. Huyu ndio wa kwanza.
Yes.
Pili.
Wa pili Michelle, wa tatu Mercy, wa nne Milka.
Huyu ndio wa mwisho. Lakini mbona anaonekana kama huyu ndio mkubwa mrefu kidogo. Umeona hata ukimwangalia kimuonekana huyu ndio kama mkubwa hivi.
Yeah, yeye ni anaanzaga yani nini katika ukuaji, yeye ndo huwa anaanza hatua zote za ukuaji, kukaa ameanza yeye, kutembea, sijui kutambaa, yani hivyo. Yeye yuko active sana kuliko wenzie.
Okay. Kwa hiyo kwenye kukua kuwa amekuwa ndo wa kwanza, hata kuota meno nahisi amekuwa wa kwanza wewe. Au sio? Okay. Bro, nataka ni kwa upande wako nifahamu kitu kimoja. Kwenye familia yako ukiacha hawa, una watoto wengine hawa ndio wa kwanza?
Hawa ndo wa kwanza. Yeah, ndo watoto wangu, yeah.
Na wakati uko na mama watoto, kipindi ni mjamzito, ulitambua mapema kama mimba hiyo ni ya mapacha au ilikuwaje?
Yeah, kwa sababu ilikuwa miezi 4, mimba miezi 4 aliniambia na mimba mapacha 4, nikamwambia sio kweli. Hadi alivyonionyesha ile picha ya ultrasound ndo nikaamini, lakini bado sikuamini kwa sababu ile picha ilikuwa inaonyesha vyumba 4 ila kimoja ndo kilikuwa kina mtu. Umeona? Sasa ilivyofika miezi 6 vyote vikawa vimeshakuwa covered, vishajaa watu wote.
Okay. Nataka nijue nini kilikusukuma kwenda kufanya ultrasound ili kuelewa idadi ya watoto ambao uko nao au kujua ni aina gani ya ujauzito ambao upo nao.
Kwa kawaida ukiwa mjamzito kwenda kupiga ultrasound ni lazima ili kuangalia ukuaji wa mtoto. Lakini kwangu mimi kwa mara ya kwanza kabisa nilipoenda kupiga ultrasound nikiwa na mimba ya mwezi 1.5. Baada ya kupiga ultrasound nikashangaa tu madaktari wanaitana itana pale. Nikauliza kuna tatizo? Wakaniambia hapana, hamna tatizo, ile daktari wako ukirudi atakwambia. Mara baada ya kwenda kwa daktari kule akaniambia Hongera, una watoto wanne, umebeba mimba mwezi mmoja na nusu. Yeah.
Okay. Na unajua, naamini ulikuwa ufikirii kama utakuwa na ujauzito wa namna hiyo. Baada ya kuambiwa una ujauzito wa watoto wanne, taarifa ulipokeaje? Ulishtuka sana ukasema inakuwaje hii? Au tungependa kujua taarifa hizo ulizipokeaje?
Kwangu mimi ilikuwa ni furaha sana. Kwa sababu nilikuwa na uhitaji wa mtoto kwa muda ule. Kwa hiyo nilipopokea ile taarifa nilifurahi mno. Nilirudi nyumbani kuna furaha sana. Ila sikumwambia kwanza baba. Baadaye tukakaa, nikasema ngoja kwanza. Nikaenda tena nikapiga tena ultrasound Kairuki. Baada ya kujiridhisha ndo nikamwambia kufika miezi 4 sasa kabidi nimwambie bwana na ujauzito wa watoto wanne.
Kuamini naye.
Ya naye kuamini.
Sawa. Yeye mzee, wewe haukushtuka kipindi ina miezi 4 mimba, ukubwa wa tumbo ule, ukuona kwamba pengine hii itakuwa ni mapacha kabisa?
Haikuwa inatisha sana mimba ya miezi 4 ile kwa kipindi kile, hapana, unajua. Alafu pia sikuogopa yani hili swali lilivyotokea ilibidi mimi mwenyewe tu niamue tu, nikamshukuru Mungu. Kiukweli nilikuwa napenda mapacha na ilikuwa ni ndoto yangu, umeona, lakini wamekuja wanne, basi umeona, nikamshukuru Mungu, ndio hivyo.
Na mara nyingi wengi wanakuwa wanarithi kwenye familia. Ningependa kujua kati yako na mama, nani ambaye kwao kuna hiyo damu ya mapacha?
Kwa ukisema kwa baba, kwa upande wangu mimi hakuna, ila kwenye ukoo hapo, kwenye ukoo, lakini kwenye familia kama familia, si kwa baba na mama yangu no, hakuna. Tuliozaa sisi hakuna, na hata kwao pia, kwao kama kwao hakuna, umeona. Kwa hiyo yani swala hili limetokea tu, ni limetoka tu, Mungu kafanya yake, umeona, ikatokea mambo kama haya,
Tunasema nyinyi ndio mumeanzisha, mmefungua dimba.
imeanzisha yani ya
Naona wanagombania pipi. Sawa. Nataka nijue kwa upande wako mama, nilimhoji dada mmoja anaitwa Radhia juzi, yeye pia na mapacha wanne. Yeye anasema ilibidi ajifungue ikiwa na miezi 8 na muda fulani hivi kwa sababu ilikuwa inampa shida. Umeona, alikuwa ana mwili unachoka, damu inaisha, umeona, mwili unavimba, kwa hiyo ilibidi ajifungue kabla ya kufika muda wake. Lakini bahati nzuri wale watoto walikuwa. Kwa upande wako ilikuwaje kwenye hilo? Ulipata shida hadi ikapelekea kujifungua kabla ya siku zake au vipi?
Kwangu mimi ilikuwa ngumu, lakini namshukuru Mungu alikuwa upande wangu. Ya, nilifikisha miezi 9. Ilifika miezi 9 tena bahati nzuri nimepata kabisa uchungu, japokuwa niliambiwa kwamba ikifika tu miezi 9 wewe njoo na nili hospitali ukafanya operation, kwa sababu niliambiwa kabisa ni hii lazima ujifungue kwa operation, kwa kawaida ni riski sana. Basi ilivyofika nikaa nimepata dalili zote za kujifungua kwa kawaida. Basi baada ya hapo nikawa nimeenda hospitali kujifungua.
Kwa kawaida tu.
Hapana, haikuwa kawaida.
Okay.
Nijifungua kwa operation.
Okay.
Yeah.
Sawa. Na nataka nijue kama kutokea shida yoyote baada ya kujifungua. Tunaelewa watoto wanne sio mchezo, ni wengi. So baada ya kujifungua kwa njia ya surgery, kuna labda shida yoyote ambayo uliipata kwenye kurecover kwa siku za kwanza?
Hapana. Sikupata, yani shida yote sikuipata. Baada ya kujifungua nilikaa hospitali siku 3, ya 4 nikaruhusiwa na watoto wangu walikuwa vizuri kwa sababu walikuwa wako vizuri. Yeah.
Ulizaliwa na kilo ngapi? Kilo ngapi?
Kilo 2. Kilo mbili mbili.
Okay. Sawa sawa. Na nataka nielewe sasa, unajua ndio ulikuwa uzazi wa kwanza, si ndio? Uzao wa kwanza, mapacha wanne. Ni ugumu gani ambao uliupata kwenye kuwalea hawa hadi kufikia mwaka mmoja? Naelewa shughuli ya watoto sio mchezo. Hebu tupe kidogo.
Aisee, changamoto za kulea ni nyingi. Kwanza kulala, nilikuwa silali. Yaani kwenye kulala nimefikisha walifika miaka 2 na nusu hivi ndo nikaanza kulala usingizi. Lakini hapo nyuma sikuwahi kulala usiku wala mchana. Zaidi changamoto zilikuwa kubwa sana za maziwa, kwenye kunyonya watoto. Unajua watoto wanne kunyonyesha watoto sio kazi ndogo na wala sio rahisi. Unanyonyesha huyu huyu analia, unanyonyesha huyu huyu analia. Kuna muda ile lazima kunyonyesha wawili wawili.
Unawapa maziwa mengine lakini bado tu anataka ya mama kifuani. Kwa hiyo lazima uwape tu hata kama umeshawapa hayo ya kopo. Kuwapa maziwa yako ya kifuani lazima ananyonya mpaka unaishiwa nguvu.
Okay.
Ya, kwa hiyo shughuli ilikuwa nzito sana.
Sio kitoto.
Sio kitoto.
Okay.
Ila namshukuru Mungu amekuwa upande wangu sana.
Sawa. Nataka nijue baba hapa baada ya kupata zawadi hii, upande wa familia wao walipokeaje hizi baraka?
Kiukweli kabisa yani watu wengi waliogopa, unajua, kwa sababu haijaitokea. Kwa hiyo unaona kabisa kama watu wako na move, unaona umeona, na yani ukitegemea, unajua vitu hivi mambo kama yakishatokea hizi, wengine unachukulia blessing, wengine umeona. Kwa hiyo watu wengi kwa waalika labda waje kukutembelea hivi, ngoja tujipange, ngoja tujipange, unajua kitu ambacho sisi hatukutaka sana hivyo. Sisi tuko tunataka support yao, ile watu wakija wanakuwa wanatutia sisi moyo tuendelee kupambana ile, unaona. Lakini tulikuwa tuhitaji labda si nini nini, kwa sababu kiukweli ile kipindi cha kwanza kabisa wako wadogo, maziwa ile lactogen tu kopo moja siku moja na ilikuwa inauzwa 27,000, umeona, kopo moja hapo maziwa tu, bado hujadili na pampasi, bado mama yao useme ale naye apate maziwa hata kidogo, kwa make maziwa ya mama nayo ni muhimu, umeona. Kwa hiyo sasa ilikuwa ni shida hivyo hivyo hadi baadaye tukabidi tu introduce, tukapata msaada Msimbazi Center pale, nikawa mara ya kwanza tukawa tunanunua kwa wanatuzia kopo tano, kopo moja kwa shilingi 5,000 badala ya 26, umeona. Kwa hiyo tukawa tunaenda pale tunanunua, ikafika muda nao kwa sababu pale wanapewa misaada pia wakawa wanashindwa, umeona. Tukabidi tuanzishie kula nini unga wa nini ule wa muogo, na tuvanza unga wa muogo wakawa hata usiku hawatusumbui tena, wanalala kwa sababu walikuwa na shiba. Tukaja kuamini kwamba kumbe walikuwa hawashibi muda ule tunahangaika na maziwa tupu nini, umeona. Ndio hadi kama unavyoona hadi sasa hivi wako hivyo na afya yao nini, yeah.
Sawa. Wanasema kwamba mara nyingi wanasema mtoto wa kike rafiki yake ni baba na mtoto wa kiume rafiki yake ni mama. Nataka nijue hawa wanne hawa wote hawa, nani ambaye yupo karibu nao sana, yani wanampenda sana kati yenu? Au mmegawana?
Iko hivi yani hawaeleweki kwa sababu yani nikiwa labda nipo kazini na shughuli zangu hivi, wananiulizia sana baba baba. Wakienda kwa bibi yao wakiwa hawapo nyumbani hapa, wanamsumbua mama yao, baba iko wapi, baba iko wapi, umeona. Nani washikaji zangu, umeona. Unajua yani washikaji zangu yani na muda wote nakuwa nao karibu sana ili kwa kutengeneza ile bondi kabisa yani, umeona, wasinione labda baba mkali sio nini, no, umeona, kitu kama hivyo, yeah.
Okay. Kwa upande wa mama nataka nielewe kitu kimoja. Wanasema mapacha kuna tabia ambazo wanafanana. Mimi nimewasikia hawa sauti zinafanana wote. Wanapoongea sauti zao zinafanana kabisa. Nilivyokuja tu nataka nielewe kitu kimoja. Ni tabia gani ya utofauti ambayo iko tofauti kabisa ipo kwa watoto wako? Kwa mfano unakuta kuna wengine akilala mmoja wote wanalala. Hiyo wapo baadhi ya mapacha wengine. Nataka nijue kwa watoto wako hao wanne ni tabia gani ya tofauti ambayo ipo ya tofauti kabisa ambayo unaiona?
Kwa tabia ambazo kila mmoja hapa ana tabia yake, ila kwa zile tabia ambazo kugezana gezana, akilia mmoja basi wote wanalia. Akiumwa mmoja wote wanaumwa. Hiyo ndio shida alionayo yeye.
Hapo ni kwenye kulia tu na kuumwa.
Ya, ila kila mmoja anapenda vitu vyake vya kufanya. Kila mmoja ana shughuli zake kabisa yani. Kuna mwingine anapenda kuimba, mwingine anapenda kupika pika, mwingine anapenda tu yani mambo yake kucheza kucheza sana.
Lakini pia kuna mapacha wengine wanakuwa ni marafiki sana, wengine wanakuta ni ugomvi muda mwingi. Kwa mfano mapacha watatu wakuta labda wawili ni washikaji sana, mmoja kama wana so sana. Hawa wanne nataka nielewe wote ni marafiki kweli kweli au wamejigawa? Pengine marafiki tu wawili hawa, wengine ni marafiki na vitu kama hivyo. Hebu tuambie.
Hawa ni marafiki sana.
Wote wanne.
Sana sana. Yaani hata maji wanapokuwa wanakunywa.
Akinywa huyu basi atampasia mwenzie, na atampasia mwenzie, atampasia mwenzie mpaka wote wamalizike.
Okay. Kwa hiyo wana upendo.
Ya, na yani hata umpe kitu chochote kile ambacho hata mwenzake labda yuko nje labda anacheza, ukimpa yeye kitu ale, hata kila anamfuata mwenzie. Anaenda kugawana naye.
Umeshawahi kugombana ukashuhudia wakadundana kidogo kupeana adabu?
Hivyo wanapigana sana. Wanapigana. Kwa sababu kuna wengine wakorofi wakorofi wanapenda kuchokoza chokoza, mwingine anacheza vizuri, mwingine anaenda hapo anamdandia mwenzie kamfinya tu, yani ili mradi tu siku ipite.
Nani mkorofi hapa katika hawa wanne?
Huyo cheupe mwenzangu huyo.
Huyu anaitwa Mika. Eti wewe mkorofi sana nasikia, kweli? Sawa, umesema unakuta wengine wanapenda penda kuimba, umeona wengine nini. Nataka nijue kama ushagundua uwezo ambao watoto wako wanao hasa kwenye vipaji. Umelitambua hilo kwa watoto wako wote wanne?
Ya, kwa mfano mwanzoni ilikuwa ni huyu tu, kwa sababu nakumbuka akiwa hadi mtoto mchanga akilia sana, nikimshika hivi afu nikiwa naimba ananyamaza, aendelee kulia. Ndio nikaja kugundua kwamba hapa na kitu ambacho tofauti yani, umeona. Ila muda unavyozidi kwenda, kuna huyo Mercy, yeah, naye hivi hivi unaweza kukuta huyu ni mkimya, anaweza kakaa sehemu, yeah, japokuwa ni mtata akichokozwa, anaweza kama ametulia sehemu inapigwa nyimbo labda kwa sababu tukiwa kwenye shughuli zetu anabaki dada hapa nini, umeona.
Pole sana huyu.
Sasa mara nyingi unajua tena dada kazi, unakuta anaangalia muziki tu, kwa hiyo utakuta Maudi amemeza nyimbo nyingi yani, akaimba nyimbo inapigwa naye anaimba, umeona. Hadi unashangaa mtoto wa miaka miwili mitatu yuko hivi anajua kuimba hivi, hadi unashtuka yani. Hawa wawili hawa. Lakini huyu ndo chizi kuimba muda wote.
Huyu Bonge.
Bonge waeleweki wewe. Bonge na Mika haeleweki, wana talent gani? Wapo hapo tu.
Eti Bonge mambo? Twende kwa babu wapi? Mbagala. Kwa hiyo hao wapo wapo tu bado hawaja.
Yeah, hapo hapo tu wanafuata tu mkumbo wenzao wanachokifanya ndio hicho hicho. Yeah.
Na huyo cha ukorofi.
Cha utundu, shai nini? Yeah.
Sawa.
Na nyimbo kama hivyo wakuta hapo, mkuta anaimba nyimbo ya Ben Pol, sijui nyimbo ya za Diamond ndo sana sana hizi ndo nyimbo.
Ameniimbia sana. Na wanasema vipaji wanarithi.
Yeah, kwa hiyo
Kati yenu kuna kati ya baba na mama kuna mmoja ambaye anaimba.
yeah, mimi ni mwimbaji pia. Ndo shughuli zangu kubwa nazozifanya. Yeah, kwenye bendi naimba kwenye maharusi sana, watu wengi wananifahamu. Kwa hivyo kama miezi kama mitatu hivi nilikuwa hadi kwenye The Cruise karaoke, umeona.
Okay.
Sana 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 nadili na mambo ya karaoke, bendi na kuimba kwenye hizi event, harusi harusi sijui nini, send off.
Kwa hiyo unapiga sana cover mzee.
Yeah, naimba sana, wengi wananifahamu kama mzee wa country, naimba sana country, yeah, hizi country songs, yeah.
Hebu tuko tunapiga piga nani mazungumzo hapa. Tafuta nyimbo baadaye utatuimbia. Nyimbo moja ambayo unasema hii nikipiga hapa itakuwa safi sana. Mama wewe unafanya shughuli gani?
Mimi na biashara zangu ndogo ndogo ndio nashughulika nazo.
Okay. Sawa. Na nataka nijue changamoto ambayo pengine ipo kwenye kuwalea hawa wote wanne. Maana mzee yeye ndio hivyo anapiga piga kidogo hizo karaoke na vitu kama hivyo. Wewe biashara bado lazima watoto wavae, wale, masuala ya afya nini. Nataka nielewe changamoto ambayo inawakumba sana kwenye familia, hasa kwenye malezi ya watoto.
Changamoto zipo nyingi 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 sana. Ila kwa hapa tulipofikia sasa hivi tunamshukuru Mungu hata kufika hatua hii, na mwenyewe amefanya nini baraka zake na neema. Sasa hivi jambo ambalo tunalifesi mbele ni shule. Watoto wanataka kwenda shule. Kama unavyojua miaka 3 sasa hivi watoto wanatakiwa wawe shule. Sasa hiyo ni changamoto ambayo tuko nayo. Ya, bado hatujapata namna ya kuifumbua.
Na shule yenyewe tumepeleka shule nzuri zile ambazo wakitoka hapo kidogo hata ungenge yani wanapiga vizuri. Ada hapo sio mchezo unajua.
Yeah.
Ada shughuli.
Ada shughuli. Kila shule unauliza kwa mwezi unaambiwa 50,000 sio laki mbili. Yaani hiyo ndo ya chini kabisa kwa mwezi 50,000. Okay, hizo nyingine kila semester 200,000 mbili. Sasa semester moja 200,000 kwa mwaka kuna semester ngapi? 4. 200,000 200,000 ina maana 800,000 hapo.
Kwa mtoto mmoja, sio hela ndogo.
Kwa mwaka.
Kwa mwaka utajikuna kwenye hivyo vibiashara, kwenye kuimba imba muziki, utapata labda ada ya watoto wawili, haya wawili, na wote wanatakiwa waende shule kwa wakati mmoja. Hiyo ni changamoto.
Kubwa sana.
Yeah.
Mama amegusia ishu ya shule, umeona ada. Naelewa shughuli yako, shughuli ya mama, kusema kuweza kumudu ada za watoto wote wanne sio kazi rahisi sana. Hawa ni mapacha na wanafanana. Tunashuhudia baadhi ya mapacha wengine, makampuni makubwa hasa ya nguo za watoto yakiwatumia kwenye biashara zao, mabenki, matangazo yale ya mambo nini ya wanafunzi, tunaona kabisa wakitumika sana watoto. Kwa upande wako, ishatokea labda kampuni fulani ikaja kuongea na wewe labda kufanya biashara kwenye matangazo ya nguo za watoto na vitu kama hivyo, au ushajaribu kuwafuata hayo makampuni mkafanya kazi?
Sijawahi kupigiwa simu wala kufuatwa wala kama hicho, wala mimi kuwafuata wao. Umeona, kwa sababu siwezi tu mimi nikakurupuka nikaenda, lazima iwe kuna mtu fulani kakushika kakupeleka, umeona, kwa sababu mimi sio superstar, umeona, japokuwa ndo hivyo nafanya muziki hivyo hivyo, nishajaribu pia kufanya hadi nyimbo zangu mwenyewe, umeona, nishafanya hadi video ya gospel, umeona, ipo hadi YouTube hiyo, umeona, lakini sijawahi useme labda nimehiti useme kampuni fulani, umeona. Kwa hiyo ikitokea tamshukuru Mungu, umeona, na nadhani ni focus yangu kubwa, kwa sababu na uhakika kama inatokea kitu kama hicho, hata kwa muonekano pia wa tangazo inanoga, kwa sababu ni watoto wamezaliwa pamoja, sio kama labda hao wawili wamezaliwa mwaka huu, no, wamezaliwa wote siku moja, muda mmoja, umeona, yeah. So ikitokea nawakaribisha pia, umeona, watatusaidia pia hata kuongeza ongeza pia na nini mambo ya ada ada nini kidogo, watatupunguza makali yani.
Yeah.
Yeah.
Bwana Robert amegusia ishu ya makampuni makubwa. Tunaelewa kuna makampuni ya nguo za watoto, mabenki haya pia na zile promotion ndogo ndogo. Kwa hiyo kama unaona kabisa kuna haja kwa kuwatumia watoto hawa kwenye kampuni yako mkatangaza biashara, milango iko wazi. Na nafikiri pia kuna haja kwa sababu huo ni mapacha wanne wote wa kike, na ukitembea Tanzania hii kuwatafuta mapacha wanne ni shughuli kuwapata. Kwa hapa Dar nimeona sehemu mbili tu, kwako na dada Radhia yule.
Yeah. Hiyo pia nimeiona.
Kwa hiyo umeona, kwa kama una duka lako la nguo kubwa, unaweza ukawatumia hawa, ikawa ni rahisi kabisa pengine kunogesha hata muonekano wa biashara yako, kwa sababu wapo na wanapatikana vizuri kabisa. Kwa hiyo karibuni sana tuwa support, kwa sababu unajua huwezi ukasema unawapa hela kila siku, lakini mkifanya biashara ukawapa hata mkataba fulani hata mwaka mzima kwenye kampuni yako mkatangaza nguo, of course najua maisha yanaweza yakaenda na watoto hawa wakasoma. Mama, nataka nijue kitu kimoja. Nataka nijue muda ambao umewazaa hawa, ilikuwa ni mchana, usiku, na walipishana masaa mangapi walipishana?
Nimeanza usiku. Ilikuwa saa 4 hivi. Saa 4 wameshana dakika mbili mbili tu. Dakika mbili mbili, madaktari walikuwa sharp sana.
Kwa sababu kuna wengine unakuta wanapishana masaa hata 7, wengine 8. Kwa hao ilikuwa ni chap kwa haraka tu, si ndio?
Ya, hao ni chap kwa haraka. Nilivyofika tu baada ya kumaliza taratibu zote za kusaini saini nini, nikaingia theater basi. Nimeingia saa 4, saa 4 na dakika 5 wakaanza kutoka mmoja na dakika 7 na dakika 9 na dakika 11. Yeah.
Sawa. Okay, sasa nataka nijue kitu kimoja, Bwana Robert. Tumeongea vitu vingi sana hapa. Je, kama inatokea mtu anataka pengine huyu naona huyu unamuita bonge huyu. Hapo ndo umejizaa mzee.
Huyu mimi kabisa. Na mtoto wa kike anachukua sura ya baba.
Eti. Bonge. Kwa nini wanamuita bonge? Maana nilikuwa namsikia Michelle anamuita bonge huyo dada yake.
Ni sisi tulianza kumuita huyu Bonge, kwa sababu na wao wanakuwa wanalikuta jina la Bonge. Kwa hiyo hata hiyo Meldis pia wanafahamu, wanamuita Meldis, muda mwingine wanamuita Bonge kwa sababu muonekano wake alipopo mdogo ndo alikuwa kibonge zaidi yani. Na hadi ukimbeba, kuna mtu mmoja alimbeba sasa unaweza ukamla yani kwa sababu kibonge yani, afu unaona kuliko wenzie wote, yeye pekee ndo alikuwa kidogo, na sasa hivi kidogo na Milka naye anapata pata na mwili, lakini huyu ndo alikuwa kawanyonya wote.
Naona hii sura ya mama hii huyu.
Yule pale.
Meka sura ya mama. Hawa naona nao pia hawajaachana sana, lakini mule mule tu.
Hawajaachana sana.
Ila Bonge amechukua kabisa kwa baba yani. Mpaka rangi kidogo.
Na Mika naye kachukua kila kitu kama mama yake.
Na amekimbia.
Milka?
Milka eh? So Mika, Milka.
Milka.
Milka ametukimbia hapa.
Kimbia hapa njoo.
Njoo uchukue pipi. Sasa nilikuwa nasema mtu labda angependa kukutafuta. Umesema unaimba kwenye maharusi, kwenye mashughuli shughuli yote yale, si ndio?
Naimba kwenye harusi zote yani, event yoyote yani ya napiga cover zile, mara nyingi nadili sana na ma MCs, muda mwingine kwa watu wenyewe wengine tofauti wanatafuta, umeona, na wengi wakiingia kwenye account yangu ya Instagram Robert_4G, yani 4G, wanakuta pale performance zangu zote.
Okay. Okay.
Kwa hiyo mtu akiona hivyo na anapenda ananitafuta. Kwa hiyo
Kwa ni Robert_4G.
yeah.
Sawa, unaweza kuingia Instagram ukaandika Robert_4G kwa mawasiliano, kwa sababu naelewa kuna mtu mwingine amesema masuala ya baadhi ya ada kidogo, umeona, na vitu kama hivyo. So kuna mtu labda amependa watoto au anatamani pengine kutoa chochote, anapataje hiyo nafasi? Labda namba ya simu pengine ungetutajia ya
Mimi napatikana pia kwa namba 0712 22 27 06.
okay.
Yeah.
Na wote inapatikana hiyo,
Muda wote mtu akinicheki mimi nipo pale available.
na labda namba nyingine ipo ambayo pia naweza wakaamua kuitumia kutafuta kwa issue yoyote.
Namba mimi napatikana namba ni hiyo tu, na labda ya mke wangu ambayo ni 0716 67 60 04.
Okay.
Hiyo ndio ya wife. Yeah.
Kwa hiyo unaweza pia labda kama ni kutuma hela pia wanatumia namba hiyo hiyo.
Na mimi na prefer sawa sinitumie mimi.
Yeah.
Bora kama kutumia mtumie mke wangu hapa.
Unaweza kuipiga nini?
Kwa sababu no, yeye unajua sisi ndo watafutaji.
Yeah, sure.
Hawa ndo wanaangalia. Unaona, sababu kama kipindi hichi mambo yangu mengi yamesizi, yeye ndo Sterling hapa ndo nayemtegemea.
Hii sura ya mama hii.
Yeah, huyu ndo Mika.
Milka.
Mwenyewe anajiita mzungu mtata.
Mzungu mtata. Hii ni sura ya mama kabisa. Wataka nini? Eh? Karanga.
Kwenye pochi yangu.
Ataka karanga, mpe karanga jamani. Ataka karanga. Michelle, wataka nini?
Karanga.
Ete. Ziko wapi?
Chipopochi kamama.
Amekunyima eh? Aya, Michelle, unapenda kuimba?
Mletee ziko karanga kwenye pochi.
Haupendi kuimba? Eh? Una hasira?
Imba basi, imba Sofia.
Mletee karanga ile
Wataka karanga? Aya, mleteni karanga jamani, mleteni karanga. So familia hii imejaliwa vipaji. Baba mzee wa Mavoko anapiga sana hizi harakati za kuimbaimba, na ndio shughuli yake ambayo inamweka mjini. Lakini pia Michelle hapo mwanae huyu ni wa pili huyu.
Jamika bado iko.
Wa kwanza niliombeba hapa anaitwa Bonge. Meltrice, Meldis aka Bonge.
Melodies.
Huyu naye, huyu ndo wa kwanza, wa pili huyu, wa tatu yule kule, afu wa mwisho ndio huyu. So Robert Ali bwana, kidogo dunia ione kwamba hii familia pia ina vipaji, na you never know bwana, inaweza katokea mtu akatamani uje kwenye shughuli yake kubwa kwenda kufanya maajabu pale. So tafutia ngoma fulani ambayo anasema hii nikiipiga hapa, yeah, itakuwa ina uzuri zaidi. Yeah.
Okay, naimba hii. In a bar in Toledo, across from the depot, the bus to she took off a ring.
I thought I'd get closer, so I walked on over. I sat down and asked her her name. When the drinks finally hit her, she said I'm no quitter, but I finally quit living on dreams. I'm hungry for laughter and need ever laughter. I'm after whatever the other life bring. You pick to find time to leave me to see. With four hungry children and a crop in their feet. I had some bad time, lived through some sad time, but this time you're haunting won't hear. You pick to find time to leave me to see. Yeah, kama hivyo.
Au sio? Hizi ndo zinaitwaje hizi nyimbo?
Zinaitwa country. Yeah.
Country, wanapiga hatari sana, unasikia vocal hiyo. Kwa hiyo ndio shughuli yake. Sasa Michelle. Michelle. Michelle.
Michezo naitwa mwanangu.
Michelle. Eh?
Nataka karanga yangu.
Wataka nini?
Karanga yangu.
Iko wapi?
Chukua kama.
Haya. Unataka kutuimbia? Hmm?
Imba kidogo.
Imba nyimbo ya imba Sofia ya Ben Pol.
Baby.
Eh?
Nataka ndege.
Wataka nini?
Ndege.
Ndege. Ndege ipi?
Ndege, ndege, ndege yangu.
Kumbe una ndege. Iko wapi sasa?
Ipo dukani.
Ah?
Eh.
Kwa hiyo tukachukue. Alafu nikuletee.
Imba basi kidogo.
Haya, niimbie alafu nikachukue ndege nikuletee upae. Hmm? Utaki?
Sofia, Sofia.
Tuimbie Sofia basi tukuletee ndege.
Mwimbie mama mwanangu.
Eh? Anataka ndege.
Simba, Sofia, Sofia.
Ah, Messi ndio. Messi mambo.
Mwambie poa. Mwambie poa.
Mambo. Alafu ndio aongei kabisa yani. Milka.
Umekataa kusikia wewe?
Milka. Okay, kwa hiyo unaona kabisa familia iko na furaha, wako na wanaingiza mwaka wa tatu, mwezi wa ngapi?
Moja mwezi wa kwanza.
Mwezi wa kwanza eh? Mwezi wa kwanza. Kwa hiyo ni ndio mtafanyia party nini tuje tukate keki hapa?
Hatujajua, tutaangalia siku ya upepo utakapokuwa. Unaweza kusema yeah, unaweza kusema utafanyia ikafika hiyo siku mambo yakawa ndivyo sivyo, ikapita tu ukashangaa.
Okay. Okay. Sasa mimi nataka kitu kimoja, naongea na wana SNS. Tarehe 26 mwezi huu kuna birthday hapa. 21, tarehe 21 mwezi huu wanazaliwa mapacha wanne hawa. So natamani hiyo birthday wana SNS muisimamie. Umeona eh? Hata kwa keki nini, mimi nitakuja hapa kusherehekea nao. So ningependa tuwakabidhi hiyo siku tarehe 21, mfanye chochote kile ambacho mnahisi mnaweza mkafanya kwa watoto hawa wakafurahi siku hiyo, umeona eh? Chochote kile ambacho pengine mtapenda kufanya. Umeona, unaweza kanicheki mimi hapa au pia mkawacheki namba zao za simu zipo, alafu itakuwa poa. So tarehe 26, tarehe 21 mwezi huu ndio birthday yao.
Mwezi huu.
So kama utapenda kushiriki nao kwa chochote kile, ni cheki kwa namba yangu ya simu 0675 73 0796, 0675 73 0796. Kama uko nje ya Tanzania unaweza ukaanza na +255, au sio bwana? Kwa hiyo tarehe 21 ndio siku muhimu wanazaliwa hawa watoto. Kwa hiyo ningependa hiyo siku tuifanye hiyo ya kwetu, tuwape hata zawadi nini, wafurahi. Na siku hiyo inabidi Michelle ataimba pia, mtasikia uwezo wake wa kuimba. So tunamaliza hapa, cha mwisho labda cha kuzungumza na Watanzania kabla sijampa mama.
Sisi tunasema asanteni kwanza kwa kuja. Yeah, na karibuni jamani, tarehe 21 hiyo mwezi huu.
Okay.
Yeah, kama tukutakuwa kuna jambo lolote, namshukuru Mungu, tunaomba uzima tu.
Okay. Sawa.
Yeah.
Mama wanne, wewe cha mwisho cha kuongea na watu wote unawaambia nini? Tunafunga hivyo sasa.
Mimi niwashukuru pia kwa kufika, kuja kutuona, kututembelea. Na yenyewe ni hatua nzuri. Kwa hiyo niendelee kuwakaribisha kwa yeyote atakaye Ona kwa namna yoyote ile ambaye anaweza kutupush kama hivyo kwenye matangazo, kwenye nini na nini, basi asisite kututafuta. Yeah.
Okay. Sawa basi, mimi nimefurahi sana kuwa hapa kwenye familia hii, na unafahamu kabisa ni mara chache kukuta mapacha wanne. Ndio maana pia nimewafuata ili muweze kuona duniani hii hizi ni bahati ambazo wanapata watu wachache sana. Kwa hiyo kama utapenda kuwa karibu na familia ya Bwana Robert, unakaribishwa sana. Kikubwa tu ndio kuendelea kusalia hapa SNS kwa taarifa nyingi zaidi. Tarehe 21 mwezi huu ndio birthday ya watoto. Kwa hiyo karibu sana kwa chochote kile. Nite Esco, baki na sisi kwa wakati mwingine.